Ilidumisha amri ya kusitisha ujenzi wa jengo la milioni nyingi katika eneo la Casuarina Beach huko Malindi. Hii ni baada ya mlalamishi Rita Valentini kupitia wakili wake Duncan Nyongesa kutaka ufafanuzi kutoka kwa mahakama hiyo iwapo wahojiwa wangepewa amri mpya ya kuendelea na ujenzi wa jengo hilo lenye ghorofa nne. Jaji Mwangi Njoroge wa mahakama ya Malindi amesema hakuna amri nyingine mpya mbali na zile alizotoa mnamo mwezi wa Novemba tarehe 6 ambazo ziliruhusu ombi la mlalamishi aliyeshtaki Shadia Munini. Serikali ya kaunti ya Kilifi, mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA na mwanasheria mkuu wa serikali kwa kukiuka sheria za ujenzi wa eneo hilo kwa kujenga jengo refu katika eneo la ufukweni.
And time frames were given, everyone has complied with the directions given on 5th of November. So today, I should be able to give you a ruling date.
I stand guided by
Mr. Nyongesa,
Yes, Your Honor, Mr. Malombo addressed.
the PO should stand on its own, it's on issues of law. If any matter has to be ascertained outside the PO, Mr. Nyongesa, that is the rule. Then that will not amount to a PO. The court will not be able to allow it. Malombo, having not filed any PO or submission, shall be constrained to rely on his replying affidavit filed in the record. As the other parties have filed and served their submissions on the preliminary objection, that preliminary objection shall be determined and a ruling shall be given on 30th of January 2025.
Na mtazamaji, na zikiwa zimekatika.